Qaida fiqhia inasema alibratu fi luqudi lilmaqasidi walmaani la lilalfadhi walmabani. Najua mara nyingine inakuwa tunagombana, tunapiga kelele, lakini kumbe shida kubwa ni kuto kukielewa kitu. Mathalan, unaposikia samaa, ukisikia samaa ni kama hapo uliposikia. Samaa ni kusikia, hayo uliosikia ndio samaa. Tuko vizuri sana. Allahumma salli wa sallim. Ameswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimesomwa na shidi hapa, imepigwa kasba. Nabii Allah Daud alayhi salam alikuwa akipiga kasba yake, milima na miti vyote vilikuwa vikienda mirama. Hiyo ilikuwa ni kasba ya Nabii Allah Daud alayhi salam. Hata siku ile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopita katika nyumba ya sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, kamsikia aliyosoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Ni sunna kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri, sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, si katika sisi mtu ambaye kwamba haighani Qur'an, haisomi kwa sauti nzuri kama hii ambayo kwamba walikuwa wakisoma hapa Sheikh nani hapa Hassan Shah, Allah yahfadhu. Hii ndio sunna ya kusoma Qur'an. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipita katika nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari usiku, akamsikia yosoma Qur'an kwa sauti nzuri. Kisha asubuhi alipokuja Abu Musa al-Ash'ari katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Rasulullah akamwambia, nilipita katika nyumba yako usiku nikasikia unasoma Qur'ani vizuri sana. Akamwambia, laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud, umepewa zumari katika zumari za watu wa Daud. Sababu ukiwa na sauti nzuri vyovyote utakapokuwa huwezi kumshinda Nabii Allah Daud. Basi Abu Musa al-Ash'ari akasema, lau ningelijua kwamba Rasulullah unanisikiliza, la habbartuhu laka tahbira, ningeichonga sauti yangu kuichonga vizuri kabisa, hata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam uweze kufurahika. Sasa samaa ndio hii. Sasa shida inakuja wakati unapomsikia mtu yopinga samaa. Samaa bid'a, haifai. Kwanza mtu muulize kwanza samaa nini? Unaweza kukuta mtu kitu kijua hakijui. Samaa nini? Definition yake nini? Taarifu yake nini? Kimuuliza samaa nini, anakuambia samaa ni bid'a. Akhi, hii sio definition, hiyo ni hukumu. Tuletee definition kisha hukumu uijenge juu ya hiyo definition ambayo kwamba utakayoitoa, kwa sababu hiyo ndio logic inasema hivyo. Kanuni za logic mantiq wanasema kuingiza hukumu katika taarifi, wa indahu min jumlati almardudi an tudkhala alahkamu fi alhududi. Anasema hivyo al-Imam al-Akhdari katika Sulam al-Munawraq fi ilmi al-mantiq, muqaddima wa kwanza kabisa katika ilmu al-mantiq, asema wa indahu, na kwa ulamai wa mantiq, ulamai wa logic, wa indahum min jumlati almardudi, katika jumla ya mambo yasiyokubalika, an tudkhala alahkamu fi alhududi au an tudkhila alahkama fi alhududi. Idha kunta nahwiyan faharrik wa illa fasakin fasukunu salam. Anasema
Fasukunu salam.
aywa, fasukunu salam. Wa indahum min jumlati almardudi an tudkhala alahkamu fi alhududi, ni kuingizwa hukumu katika definition, ni katika mambo ambayo kwamba hayakubaliki kilojiki. Lazima kwanza ulete definition ya kitu ni nini, nini definition ya samaa, kisha baada ya hapo ile hukumu yako iendane na ile definition. Yani mathalan samaa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kupiga matari, ni kughani, ni hivi ni hivi. Elezea vile afradi zote ambazo kwamba Mfano katika samaa, kisha ulete hukumu. Sasa ile hukumu yako iwe ni mutabiq na ile nini definition yako. Tuambie kitu gani ni haramu katika hivi, ni hiki, ni hiki, ni hiki ama ni hiki, kwa sababu usihulike na jina. Katika fiqh sisi huwa hatuhukumu jina la kitu, huwa tunahukumu kilichobebwa na jina. Al-ibratu fil uqudi lilmaqasidi wal maani, katika mafungamano yote sheria inazingatia nini? Maqasid, maksudio, wal maani, na maana. Al-ibratu fil uqudi lilmaqasid wal maani la lilalfadh wal mabani, si matamko na majengo ya vitu. La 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 la. Mathalan, kuna mnyama aliyoitwa nguruwe, haramu kuliwa, najisi. Akatokea samaki yoitwa nguruwe. Je, yule samaki ataharamishwa kwa sababu ya jina? La, hawezi kuharamishwa kwa sababu ya jina. Kwa sababu gani hatutomharamisha? Kwa sababu sheria huwa haihukumu nini? Haihukumu jina, inahukumu kilichobebwa na jina. Sasa ndugu zetu wengi shida yao kubwa inakuwa ni hapa, kuhukumu majina, hawahukumu kilichobebwa na nini? Na jina. Ukienda hospitali utakuta ofisi ya mganga mkuu, ofisi ya mganga mkuu. Alafu kisha ukienda huko vichochoroni utakuta pia kuna watu ni nini? Waganga. Lakini je, uganga wa hawa watu wa kubahatisha na uganga wa tabibu ambao kwamba wanaosoma sawa sawa? Vitu viwili tofauti. Tukaulizane, huyu anaitwa ni mganga, ni msomi, huyu tofauti baina ya tabibu wa tiba za asili na mganga wa kienyeji. Kisikia mtu anafanya mambo kienyeji, maana yake ni mtu anafanya mambo, anafanya kitu nini? Kienyeji. Na mtu ambaye kwamba anafanya kitu kwa maarifa. Hawa wote ni matabibu, lakini tofauti, huyu anafanya kielimu na huyu anafanya nini? Kienyeji. Kwa hivyo siku zote katika sheria huwa hatuhukumu majina, tunahukumu vile vitu vilivyobebwa na yale majina. Idhan wewe ita utakavyoita, mathalan samaa, ita madihi, ita kikao cha kumsifu Mtume, ita popote utakavyoita. Ikiwa shida ni ita kikao cha kumsalia Mtume, ita kikao cha kumsifu Mtume, ita kikao cha sera, tuko tayari pia utakubali. Ikiwa shida nini? Ikiwa ile shida ni ile la maulidi, sawa, tuko tayari kufanya nini? Kuliondosha. Tupe jina lolote ambalo kwamba utakaolipenda wewe, tufanye nini? Tutaita. Al-ibratu fil uquli lilmaqasid wal maani la lil alfaz wal mabani. Lilasaf, kuna mara nyingine unaweza kukuta mtu anapinga kitu, hata ukienda ukamuuliza hivi kitu fulani unachopinga nini hasa? Vitu tu anafanya watu wa bid'a. Vitu tu anafanya watu wa bid'a. Kwa hivyo bid'a haifai, haramu. Sawa sana. Idhan lazima turudi darasani tufanye nini? Tusome sana. Haya mambo yahitaji maarifa. Yule Sheikh nani, Sheikh Muhammad Bakari, sio? Ile kasida alisema wewe bado sana. Hebu mpe maiki. Alisema
Rudi ukasome tena Riyadh au Madina, tena ukasome sana, wewe bado uko nyuma.
aha, au Madina sana. Sallu ala alhabib. Allah amrahamu Sheikh letu Sheikh Muhammad Bakari. Mashine kubwa. Akitajwa unasema nini? Mashine kubwa. Aliwaambia wewe bado sana, rudi ukasome Riyadh Saudia au wapi? Au Madina, wewe bado uko nyuma sana. Na ndio Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala alisema law sakata man la ya'lamu la qalla al-khilafu baina al-khalq. Lao angenyamaza asijua, basi hizi ikhtilafu na fujo zilizoko baina ya viumbe zingekuwa ni chache sana. Lau sakata man la ya'lamu, yule asiyejua angenyamaza akawasikiliza wasomi, basi hizi ikhtilafati zingekuwa ni chache sana. Lakini shida ni yule asiyejua naye ataka kusikika. Tuko vizuri sana. Hata vijogoo vidogo vidogo nao wanataka kuwika. Akisema hivyo Sheikh Muhammad Bakari. Tena vinataka kuwika saa 5 tu vishaanza kuwika tayari. Salala, hata kama mkuwika basi saa 5. Sallu ala habib. Idha lazima tusome sana Ili haya mambo tuweze kuelewa. Na mtu kama hujui sio aibu, wewe keti chini tu, kama hujui wewe keti chini tu, fanya nini? Usikilize. Kisha baada ya hapo sasa ukishafikia muda wa kusema na utafanya nini? Utasema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.